Kwa sababu ulizozitaja wewe ni uzembe wako mwenyewe. Unastahili pole ama unastahili nini? Hizi pole unadhani unastahili?
Kwa sababu ni ujinga wangu mwenyewe. Sasa hivi mjinga akiharibikiwa akaumia apelekwe hospitali? Anatakiwa kupewa pole. Sina maana wafanye kitu fulani, lakini utu wetu usibakie kimya, kwa sababu kufilisika kupo na sisi tumekukuta huku na wengi watakukuta huku, kufilisika, kutajirika, hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hivyo aliyefilisika asichukuliwe kama kitu kilichokufa.
Bana,
Mzima anaweza akaibuka upya.
sawa. Tuliahidi kwamba tungezungumza na Mama Lusungu, lakini kama uliopitia wewe ya kufilisika, hujitoa uhai, wanakosea wapi?
Au hata kuchanganyikiwa wakati mwingine.
Ujue sio kila mtu ana roho ngumu katika kukosa. Hata wacheza mpira tu akipiga mpira wa penalti afu upae au anasikia vibaya sana, utafikiri kuna mtu kafa, kumbe ni mpira tu, hata angeshinda angekuwa yale yale. Kwa hivyo watu wana roho tofauti tofauti kati ya mtu na mtu. Mimi sikuwahi kujutia sana kuporomoka kwa hela. Nilikuwa naamini mimi sikuwa na hela, alafu ikatokea nikapata hela, alafu hela zimetoweka, lakini siku hazijatoweka, bado zipo.
Ukawa nazo.
Wakati wowote kwa namna yoyote naweza kujikuta tena niko kwenye game.
Kwa vizuri.
Sasa nikianza kunung'unika nung'unika kulialia hapa, siku nikipata ndafutaje huku kulialia ambako nimelia? Tuchukulie unalia leo, kesho kutwa unapata. Sasa unafutaje hii ya kulialia uliko ukilialia, kunung'unika nung'unika, kulaumu laumu watu, unafutaje? Hauna njia ya kufuta. Kwa hivyo mi sionagi kama tunahitaji kulalamika sana pindi mambo yanapopinda.
Waende. Somo zuri sana.
Unajua mzee bana, kila akiongea hapa naona tunatingisha kichwa kwamba ana zile punchline.
Kuna yeah.
Hivi mzee umesoma sana ama ni nini?
Unazipata
Sijasoma, ndio maana hata kufeli kwenye biashara nilifeli kwa sababu ile education yenyewe ile ya form 5 6 mi sina.
elimu.
Nilikuwa na bebwa bebwa tu hivi mkululo kululo. Kwa hiyo hii uwezo wa kujenga hoja umekuja tu kutoka kwa Mungu, nikifikiri na watu wanaona ni kweli, basi mambo yanakwenda hivi. Kwa hivyo haina namna
Sawa. Jana labda ulipata dakika chache, kwa sababu na mimi kwa sababu nilikuwa nadhani mlikaa kama dakika zisizozidi 10 hivi. Na najua kuna mambo mengi labda ulitamani kuyasema mbele yake kwake.
kwake.
Sasa kupitia Powerbank, ukiambiwa useme neno kuhusu kitendo kwa mfano cha Diamond alichokifanya na kitendo cha Watanzania wanaoendelea kukuchangia kwa sasa, utasema nini?
Ndasema kama hivi navyosema kwamba Mungu maana ndio anatoa fahamu mtu ufikiri nini usifikiri nini kwa wakati gani. Mungu aendelee kumkuza kiufahamu, afya yake isiteteleke, iwe vizuri, na aendelee kuwafikiria wengine kama ambavyo amenifikiria mimi
Hapo unazungumzia nani?
Diamond.
Okay.
Basi ni hivyo kwake. Mungu aendelee, kwa sababu sio watu wengi wa aina yake wakifikia level zile kuwa hivi. Wapo vijana hapa mimi nawajua, kina Nay wa Mitego, sijui kina Kalapina nani, na mimi nawajua, lakini ni habari tofauti kabisa na haya ambayo Diamond anafanya.
Hapana.
Kwa hivyo ni jambo tofauti. Hata wewe ukimsikia kwenye vyombo utategemea ni mtu fulani muuni, lakini ukikutana naye hayupo hivyo.
Iliwahi kuwa kwenye fikra yako siku utakutana naye?
Hapana,
Iliwahi kuwa matamanio yako?
kwenye mziki tu, lakini sio kwenye hii kama ilivyotokea hivi. Kwenye mziki ikitokea, kwa sababu na mimi huwa naimba.
Na wewe ni msanii.
Ah.
Kwa hivyo umo nilifikiri siku moja
Nitakwambia ni kitu.
Mtakutana.
Nitakutana.
tutakutana, alafu nitamkamua vile vile.
Asiji
Na Diamond Platnumz ilikuwaje mpaka unaingia unakamatana naye mkono unazungumza naye? Siku yako ilikuwa ya namna gani?
Kwanza sikuwa nikiamini kwa 100% kwamba hiki kinachoongewa ndicho kinachoenda kutokea. Hapa bwana, chochote kile kinaweza kikatokea kwamba bwana kule ratiba yake imetaiti, hayupo, kwa hivyo tutafuta namna nyingine, lakini sio kukutana. Hii ya kukutana ilikuwa okay bwana, kama tutakutana it's well and good, lakini tukutane kweli? Sioni. Kwa hivyo ilikuwa ndio hivyo, nilikuwa sioni kabisa.
Sasa mara yule pale pap ulivyomuona tu na anakupa mkono, ilikuwaje pale? Moyo wako, akili yako ilikuwaje?
Nikaona hizi habari kumbe ni kweli. Diamond ndio huyo hapa, ofisi ndio hii hapa. Okay, nikakaribishwa, nikakaa, roho ikaanza kutulia na imani ya kuamini wengine ikaanza kukusanyika pale. Alafu mtu mwenyewe sio mkorofi. Mambo tofauti kabisa.
Mambo tofauti sana na ulivyokuwa unadhani. Unacheka sana.
Kaandaa mipango yake wapi ataenda. Akaona huyu mimi huyo, namna ya kumshikisha adabu, vile vitu vinavyomfanya apendwe ni nini. Nilikuwa naonekana mdogo mdogo, basi nywele ndio zilikuwa chaguo lake la kwanza. Akianzisha tu timbwili, yeye angalii sehemu nyingine, ni mikono kichwani.
Kwenye kichwa anakushika.
Ataondoka na vipande kama vitatu vinne hivi anatupa chini.
Mm.
No.
Hao ni
Badala ya kuendeleza ugomvi, nitainama pale, nitachukua nywele, nitazitazama, da, ndio hivi tena,
Si hasara hii.
Mm.
naweka mfukoni. Naambia bwana, mimi sihitaji ugomvi, wewe nenda tu.
Kwa ulifanyiwa kama Samsoni mzee wangu.
Kama sasa
Kwa zikaisha mpaka ukabidi ukate tu sasa.
Zikabaki kama mbili hivi. Sasa nikaona hizi mbili pana nini hapa?
Ni mapembe haya au?
sasa
Nikaenda kwa Barusu, bwana, chukua mkasi huko, kaa. Kaona
Ukasema basi bwana.
mambo ya rasta yakaisha. Kilikufundisha kuhusiana na wanawake hao ambao ulikuwa nao na Mama Lusungu ambaye yuko na wewe mpaka sasa hivi, kipi ambacho umejifunza na kitu ambacho unaweza ukamwambia Mama Lusungu? Mm.
Mimi huwa namsifu na naendelea kufanya hivyo, afahamu kwamba yeye ndiye mtu aliyechangia parefu mi nikaendelea kuwepo, kwa sababu hata nikiugua natafutiwa usafiri nipelekwe kwa huyo huyo, atatafuta namna yoyote kwa gharama yoyote niende hospitali, huyo atakuja atalala na mimi huko, huyo.
Mm.
Kwa hivyo mimi cha kumwambia yeye aendelee kumtazama Mungu kwa jicho lile lile alilokuwa akilitumia kumtazama siku za nyuma.
Sawa.
Mm. Na nyie vijana mnaotarajia kwenda kuoa, mnawaambia nini?
Bwana.
Waoe wanawake wa aina gani?
Wenye mizigo.
Mm.
Mwanamke wa aina gani?
Mm.
Kwa maana ya umbo lake au
Mm, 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 mm.
Kwa vyovyote vile
Utakavyo vyote.
labda
Utu.
Biblia ichukue nafasi yake.
nafasi yake.
Ila macho ya kibinadamu.
Huko utazama tu.
Unaona?
Haki ya Mungu.
Mfunge na kuomba.
Ikiwezekana hilo sio baya.
Huwezi kujua, mtu anaweza akawa mzuri
Kwa nje.
au hata kwa ndani kwa uongo kwa kipindi kile, kwa sababu wewe uko vizuri, una kazi nzuri nini, akiwa na wewe atakuwa yuko kwenye mikono salama.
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 Kwa hivyo ule umakeke wake anauficha, wewe unaona da kitu si hiki bwana.
Anauficha mtu huyu.
Kumbe hamna kitu hapo.
Anakuvizia.
Akikaa tu akajinafasi hivi ndio unamjua.
Mm.
Au vipi?
Asante.
Bana, mimi nadhani
Anakujua mpaka huko kwetu Ipogoro kule anakujua.
Bruni Dimlawa.
Mm.
Kwa hivyo niko kama nyumbani nyumbani fulani hivi, sijisikii mgeni mgeni hivi.
Mm.
Kwa hivyo nawashukuru wote hakika. Kwanza ile hali ya Mungu kutukutanisha ni jambo zuri.
Amin.
Na tufanyie hivi tena wakati mwingine,
Amen, amen.
Amina.
hata kama hatuna ishu yoyote ya kuongea, tukutane tu tupeane hai tu, bwana vipi, upo, mambo yanakwenda, da nimekuja kuwapa hai, okay, hivyo.
Mm. Upo. Mm.
Sawa sawa.
Tuishakuwa familia tayari hapa kidogo kidogo.
Amen, amen.
Asante.
Bana, mzee Makosa wakati anafika hapa anasema yeye ni msikilizaji mzuri.